Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita 1 kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, taarifa za michezo, dondoo mbalimbali, pia uchambuzi ndio kitu ambacho tunazungumzia. Udhamini mkubwa tunapewa na Land Cover Treasure Limited ambao hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wanapatikana mkoani Morogoro. Leo tunaenda kuzungumzia michezo ya Azam Sports Federation Cup ambapo tunaona vilabu vya timu kama Simba, Yanga tayari vina watu wa kucheza nao, tukiona Housing wakiwa wanapambana na Dar es Salaam Young Africans, mechi ambayo itachezwa Januari 30, 2024 pale Azam Complex, lakini pia Simba wakiwa wanacheza na Tembo ambapo hii itachezwa kwenye uwanja wa TBD, ambapo mchezo huu Simba Sports Club ni mchezo wao wa kwanza na Yanga pia ni mchezo wao wa kwanza. Tena kuangalia tathmini, bingwa tunatambua akiwa ni Young Africans ambaye ndio bingwa mtetezi. Vipi, kuna ushindani ambao utajitokeza msimu huu kwenye Azam Sports Federation Cup? Niko na mwenzangu Clinton Epimac. Bwana, tunaona ratiba baada ya muda mrefu sana vilabu hivi Simba na Yanga tangu ambapo ligi imesimama tumeona hawajapata mechi yoyote ile, na tunaona sasa kwenye Azam Sports Federation Cup Housing wanaenda kufuana na Dar es Salaam Young Africans pale Azam Complex Chamazi, lakini pia tunawaona Simba Sports Club na Tembo. Tuanzie upande wa Young Africans, huu utakuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia hawa Housing wanaweza kuleta ushindani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao muda mrefu tumeona wakiwa wanajifua, lakini pia muda mrefu sana wakiwa hawana mechi tangu walipocheza mechi ya mwisho ya 11 dhidi ya walikuwa ni Tabora United.
Yes, kweli kabisa Babu Ali, ukizungumza huu mchezo wa Young Africans ambao Young Africans wao wako nyumbani dhidi ya Housing Football Club ambayo hii inatoka Njombe. Kwa namna ambavyo ukijaribu kuweza kuzitazama timu zote mbili unagundua kwamba ni mbingu na ardhi, yani kwenye makaratasi Young Africans na hii Housing kutoka Njombe kuna utofauti mkubwa sana Babu Ali, kuanzia kwenye uwekezaji, kuanzia kwenye uongozi, kuanzia kwenye quality ya wachezaji mmoja mmoja, quality ya benchi la ufundi, umeona instrument ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kufanyia mazoezi, kambi utofauti. Yani naweza kusema Babu Ali, kama ambavyo nimezungumza, ni mbingu na ardhi ukizungumzia Young Africans pamoja na Housing Football Club kwenye makaratasi. Young Africans wamepiga pakubwa zaidi Housing kwa sababu Young Africans hususan katika current performance ya hivi sasa wao ndo mabingwa watetezi wa Azam Sports Federation Cup, lakini pia wapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, lakini wapo nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC. Kwao unatazama ubora wao ambao unapelekea sasa kutengeneza tafsiri kwamba Young Africans tunaweza kusema kama ni mashariki, lakini pia Njombe ni kama ni magharibi, yani ni mbingu na ardhi, utofauti wao ni mkubwa zaidi. Lakini sasa tukirudi kwenye mchezo wa football waga una matokeo ya kikatili sana, inategemea kwamba kila timu itajipangaje kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri. Young Africans wataweza kuizuia vipi Housing Football Club na wataweza kuifunga vipi Housing Football Club, na Housing Football Club watajipanga vipi kuweza kuizuia Young Africans ambayo iko bora zaidi, na wataweza kuifunga vipi Young Africans ambayo iko bora zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inategemea kila timu itajipangaje na inategemea selection ya wachezaji. Kama ambavyo tunafahamu, hii ni michezo ya hatua za awali ambao wanasaka hatua ya 32 bora. Kwa hiyo sitoshangaa kwa upande wa Miguel Gamondi akafanya rotation kubwa ya kikosi chake, akapatia fursa wachezaji ambao huwa hawaanzagi mara kwa mara kulingana na profile ya mchezo, kulingana na profile ya wapinzani ambao anakwenda kukutana nao. Lakini kwa upande wangu naweza kusema huenda ndo mechi ambayo Miguel Gamondi atakwenda kumpatia Joseph Guede kuanza kazi ndani ya Young Africans, kuona namna gani ambavyo atajaribu kucheza katika mchezo huo. Tunafahamu mechi inachezwa katika uwanja wa Azam Complex, Pichi nzuri kabisa, uwanja mzuri, mashabiki watakwenda kujitokeza majira ya saa 1 jioni kama ambavyo unafahamu, katika uwanja wa Azam Complex Young Africans huaga mara nyingi zaidi wanaujaza uwanja, haijalishi ni mechi ya aina gani. Kwa hiyo ni kipimo sahihi kwa Joseph Guede kuanza kazi sasa rasmi ndani ya Young Africans, kuona namna gani ambavyo anakwenda kuwapatia mwanga au mwanya mashabiki kuweza kumzungumzia. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wakiwa wanakinzana, bwana Joseph Guede, wengine wanasema takwimu zake haziridhishi, lakini wengine wanasema kwamba ni mshambuliaji bora zaidi. Kwa hiyo kupatiwa nafasi katika mchezo huu, mchezo ambao hauna pressure kwa upande wa Young Africans ni mzuri kwa Joseph Guede. Cha kwanza utakwenda kumpatia faida ya yeye kugain confidence, kwa sababu kwenye nafasi ambayo ameweza kusainiwa ndani ya Young Africans, pengo ambayo ameliacha Fiston Mayele inaendelea kuathiri mashabiki wengi wa Young Africans pamoja na uongozi, na ndio maana wanaona kama safu ya ushambuliaji hususan mshambuliaji wa kati kwamba kuna tatizo, bado haridhishwi na huduma ambayo inatolewa na Musonda pamoja na Clement Mzize. Kwa hiyo anakuja yeye ni sehemu ambayo ina pressure kubwa ambayo mashabiki wa Young Africans wanahitaji kuona zile nafasi ambazo zinatengenezwa nyingi zinakwenda kutumiwa ipasavyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao hauna pressure kwa upande wa Young Africans, ndio utatengeneza tafsiri kwamba hauna pressure kwa upande wake. Kwa atakavyocheza ndivyo watu watakavyompokea, kwa sababu uhalisia Young Africans imezidi kila kitu Hausing Football Club. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwake una faida kuweza kutengeneza confidence na kugain, lakini kitu kingine kuona namna gani ambavyo anakwenda kupata sasa picha ya Young Africans hususan ikiwa nyumbani Tanzania ina picha ya aina gani. Huenda ameiona kwenye mitandao ya kijamii Young Africans namna ambavyo mashabiki wanajitokeza uwanjani, lakini sasa hiyo tarehe 30 ambayo ni Jumanne atakwenda kutazama live mashabiki wa Young Africans ni mashabiki wa aina gani, namna gani ambavyo wanajitokeza uwanjani, naye pia atakwenda kumtengenezea kwamba wake up call, kuamka kwamba kujua kwamba da, hii ligi ambayo nimekuja ni ligi namba 6 barani Afrika, na timu ambayo nimekuja ni timu ambayo ni kubwa, ni timu ya kwanza kuweza kuanzishwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ataamka wake up call kwa upande wake kuona namna gani ambavyo atakwenda kutetea kibarua chake ili aweze kuendelea kusalia ndani ya Young Africans. Kwa hiyo ni kipimo tosha, mashabiki wa Yanga huenda wategemee kuweza kumwona Joseph Guede katika mchezo huu Babu Ali.
Sawa. Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.